Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonesti, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya ya Kyerwa ina jumla ya wananchi 368,360, ambapo kati yao 209,965 sawa na asilimia 57 wananufaika na huduma ya maji kupitia skimu 26 za maji zilizopo. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji ya Runyinya Chanya, Nyamiaga, Nyakatera, Kagu, Kimulu, Rwayanyonga na Chakalisa. Miradi hiyo inatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2023 na kuongeza idadi ya wanufaika kufikia 265,219 sawa na asilimia 72 ya wananchi wa wilaya ya Kyerwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 serikali itaendelea kuboresha huduma ya maji wilayani Kyerwa kwa kujenga miradi ya maji mipya ya Kikukuru, Mkunyu, Lubilizi, Businde, Nyakanyeshi, Bugara pamoja na kukarabati mradi wa maji Songa Mbele. Kukamilika kwa miradi hiyo kutawezesha wananchi wote wilayani Kyerwa kupata huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza.
Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Wakati serikali ikitumia gharama kutafuta vyanzo vya maji, Kyerwa ina vyanzo ambavyo viko tayari. Moja, Mto Kagera, lakini na Ziwa Victoria. Swali langu la kwanza ni lini Ziwa Victoria na Mto Kagera vitatumika kuwapatia wananchi maji safi na salama ili itimie 80% kama maeneo mengine? Swali langu la pili, wakati serikali ikiwa na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo, hata miradi michache ya maji iliyopo wananchi hutembea umbali mrefu kwenda kufata hivyo vyanzo vya maji. Swali ni lini au ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha hayo maji yanapatikana kwenye kaya za watu kama yalivyo maeneo ya mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anatropia Theonesti kama ifuatavyo. Lini serikali itatumia Ziwa Victoria? Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti yetu ya mwaka 2023/24 Mheshimiwa Waziri hapa alisisitiza Ziwa Victoria ni moja ya chanzo ambacho kitaendelea kutumika kwa sababu tayari tumeshaanza kukitumia kwa maeneo ya Kyerwa, na Kyerwa ni jimbo ambalo nimekwenda mara tatu mimi mwenyewe na Mheshimiwa mbunge wa jimbo. Kwa hiyo ni jimbo ambalo nimefanyia kazi sana, na lengo ni kuhakikisha kwamba kwenye swali lako hili la pili sasa, lini kuona kwamba maeneo yote yanafanyiwa kazi kupatiwa maji safi, ndiyo kazi ambayo inaendelea na ni maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye nilikwenda naye pale Kyerwa, lakini na sisi kama wizara tunaendelea kufanyia kazi jimbo la Kyerwa.
Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Pamoja na kuishukuru serikali kwa kutuletea mradi wa maji kutoka Lake Victoria, ni lini sasa serikali italeta mabomba ili kazi ianze kwa kasi kutokana na shida tulionayo ya maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Sitta kama ifuatavyo. Lini mabomba yatafika? Mwezi wa 7 tunatarajia mabomba yao yamefika kutoka India na tayari kazi zimeshaanza. Wakandarasi wa miji 28 Mheshimiwa mbunge tayari wapo kazini. Nikupongeze kwa ufuatiliaji na nilisha kuahidi kwamba tutakwenda pamoja Urambo na kuhakikisha mabomba yanaanza kufanya kazi.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nipongeze wizara, tayari imeshaanza kutumia mto Kagera kuwapatia wananchi wa Kyerwa maji safi na salama. Swali, mradi wa maji kata ya Kimuli ambao unapeleka kwenye vijiji vitatu umeanza, lakini mkandarasi haendi vizuri kwa sababu bado hajalipwa pesa ya certificate ya kwanza. Je, ni lini serikali itamlipa huyu mkandarasi ili wananchi wa kata ya Kimuli waweze kupatiwa maji safi na salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Innocent Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Kwanza nipokee pongezi kwa sababu Kazi inayofanyika ni kwa sababu pia ya ufuatiliaji wake makini. Na kuhusiana na malipo ya mkandarasi, Mheshimiwa Mbunge, sisi kama wizara tunaendelea na michakato ya kuona wakandarasi wote tunakwenda kuwalipa kwa sababu ni wakandarasi wengi ambao wapo kwenye maandalizi ya malipo.